Welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV na kueleza na analyze, nasema na nena kitu ambao bile iko. Upende usipende. Kwa sababu gani? Dunia siku hizi hakuna kubembelezana, ni kwamba ni ukweli. Wewe chukua bila utachukua. Utachukua negative, alhamdulillah. Utachukua positive, alhamdulillah. Utakasirika, alhamdulillah. Utafurahia, alhamdulillah. Shida ni bora message yangu ifike kwa wale ambao wanataka kusikia. Alhamdulillah. Kitu nataka kuongea hapa ni wale ambao wanapeleka wanawake wao kijim. Hivi ndio wanafanyiwa watu wenyu ambao wanapeleka kwa gym. Unapeleka watu kwa gym wanakaa hivi. Hebu niambie, bibi yako ameshikwa hivi kwa gym. Hivi hivi kwa gym unapeleka. We pelekeni watu kwa gym, pelekeni mabibi zenu kwa gym. Unataka uunge akuja pige nani? Unataka kuwe fit akuja pige. Si wewe mfanyie hizi vitu. Sasa angalia vile bibi ya mtu anashikwa, au sister ya mtu. Hali sister ya mtu ameshikwa hivi, anatrainiwa. So anatrainiwa nini? So hii ni ya back. Tuna straight back. Na angalia vile ameweka matako kwa makenda ya mwanaume mwingine. Alafu hii ni stretching. Mwanaume analala hivi, anawekea mwanaume kitu zake hapo. Huyu jamaa asimami, mwanamke pia ana feeling, unaniambia training. Kwani una train bibi yako? Bibi yako ni mtu wa boxing, bibi yako ni mtu ya karate, bibi yako ni mtu wa kung fu, bibi yako kazi yake ni kupigana ndio apate pesa. Bibi yako ni mtu wa UFC. Mbona unapeleka wanawake kwa training? Nyinyi unapeleka bibi yenu kwa training, unasema bibi yako unataka kuwa slim. Sio mwenyewe mfundishe. Si utembee na yeye kwa barabara, utembee na yeye jioni na jioni, asubuhi utembee na yeye. Wewe unapeleka wanaume wanashika bibi yako, unapelekea wanaume wanakula bibi yako, unapelekea wanaume wanafanyia vitu zako kama hizi. Ni kitu ambayo inafaa. Mimi nawaambia wanawake ambao bibi zao wanafanya gym, shauri yao. Inakula huko kwa gym mpaka utashangaa. Angalia sasa. Sasa hii ni training. Sasa hii ni training. Ukweli ya Mungu, hii ni training. Ukweli hii inafaa ikuwe training. Bibi yako anashikwa hivi. Bibi yako na bend over hivi. Bibi yako anachuna mchucha. Bibi yako anachuna mchucha hivi. Alafu unaniambia hii ni training. Haya, hii dunia kweli. Dunia hii iko na mimba kweli. Na tujui itazaa lini. Kama hizi ndio vitu ambao unakubalia bibi yako. Tena unalipa pesa. Umelipa 7,000, umelipa 10,000, umelipa 3,000, umelipa 4,000, umelipa 5,000. Yaani bibi aenda shika na mwanaume mwingine hivi. Wewe huwezi shika bibi yako hivi. Angalia vile ameweka kitu bwana. Kitu imekuja paka kwa mbora mwanaume. Mwanaume amesimamisha bwana. Paka anamshika hivi. Unajua roho mwanaume sasa hivi anasema aje? Hii nikipata tu. Nikipata tu kidogo nitamtrain bure. Hii nikipata tu. Hii nikipata tu. Angalia. Sasa hii ni training. Wanashikana matako hivi ni training. Yaani wewe umekaa kwa sofa sasa unasema bibi yangu ameenda kufanya body fitting, bibi yangu ameenda training, bibi yangu ameenda kuwa fit, bibi yangu ameenda kuwa nice, bibi yangu ameenda kuwa slim. Hii ndio slim bibi yako ameenda kufanya. Hii ndio slim bibi yako ameenda kufanya. Wewe unapeleka bibi yako aende gym, akashikwa shikwa na mwanaume. Wewe mwanaume wewe ni kumbafu nini? Unapeleka bibi yako anashikwa shikwa hivi. Sasa hii ni training. Hii ni training, bibi yako unapeleka gym. Wanaume ambao wanapeleka bibi yako kwa gym ni kumbafu sana. Inakula huko. Sisi ni watu na tuna train watu, tunajua. Mabibi zenyu tunakula huko. Kwa sababu gani? Anakuja kama ako fit, matako zimefura, vitu ziko nje, masimama, matiti imesimama, jamaa anashika hivi. Alafu unasema nalipa 7,000, nalipa 10,000, bibi yangu anataka kuwa fit, atoe kitambi, matako yaonekane. Sisi tunatengeneza huko. Hii ni wanaume, tutawaonyesha mambo. Hizi ndio mambo unafanya. Tutadili na nyinyi wanaume. Tutawaambia kila kitu. Hii ndio sasa upuzi ambao hatupendi kwa wanaume. Mimi nakwambia ukweli wanaume. Nawaambia ukweli, hata kama unakasirika kasirika. Ukweli lazima usemwe.